Kamilisha. Haleluya, tunakuwa tumekamilika. Kwa wakati huu naomba ninyanyue kamati kuu ya mkutano huu ambao tumekuja kuufanya Bagamoyo. Bwana asifiwe sana. Naomba tusimame mahali tulipo. Haleluya, haleluya. Upande wangu kushoto kabisa sitamuita kwa sababu ya muda. Huyu ni mwenyekiti msaidizi wa outreach tuliokuja kuifanya. Mwenyekiti wetu hayupo, kuna maandalizi anayafanya kwa sababu ana kazi baada ya hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia mkono huu hapa, dada yetu hapa ni mjumbe wa kamati, lakini pia kule nyuma kabisa ni dada ambaye tunasema ni mwazini wetu, ni mtunza fedha wa outreach nzima na mkutano kwa ujumla. Lakini pia kaka alovaa suti na kupendeza, yule ni mjumbe wa kamati. Mnaweza mkakaa na Mungu awabariki sana. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa kamati tendaji zote, Bwana Yesu asifiwe sana, za huu mkutano. Ukiona mambo yanaenda, watu wanakula, watu wanafanya hivi, ratiba zote zinaenda, ziko kamati ambazo zinasimamia. Bwana asifiwe sana. Naomba kuwatambua, mnyanyuke, mtupungie mikono. Amen. Na Mungu awabariki sana. Vivyo hivyo naomba kutambua uwepo wa wanakasfeta wote kutoka Chuo Kikuu Mzumbe. Tafadhali unaweza ukasimama alafu tutawapigia makofi. Haleluya. Amen. Mungu awabariki sana. Lakini pia naomba kutambua uwepo wa vijana ambao walikuwa ni wanakasfeta Tayomi, lakini walipomaliza chuo wakasema hapana, hatubaki kwenye mtaani. Tunapofanya matukio kama haya huwaga wanaungana na sisi, tunafanya mkutano pamoja. Baada ya hapo wanaelekea tena makazini kwao. Kama wapo, naomba tusimame. Walikuwepo, lakini naona wameenda kwenye makanisa mengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutambua hivyo, sisi kama wanakasfeta ni watu ambao tumekubali kuchukua neno la enendeni ulimwenguni mote mkaitangaze injili kwa kila kiumbe. Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna sponsors wala hatuna wafadhili. Ni watu ambao tunagusa mifuko tunaenda Iringa, tunagusa mifuko tunaenda Dar, tunagusa mifuko na leo tuko Bagamoyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu tuna Biblia inasema ikiwa Bwana amekupa agizo unawezaje kutulia? Haleluya. Kwa unapoona vijana wako mahali hapa wamejizamisha katika Kristo na wako tayari kwenda mpaka mwisho wa maisha yao. Hichi ndicho walichoniahidi, na tunafanya hivi kila mwaka mwezi wa 11, kwa sababu ndo tunakuwa tumemaliza muhula wa pili. Kwa hiyo tunakuwa tunaandaa mkutano kama hivi, tunatoka nje. Kwa hiyo kama mwaka huu tuko hapa, mwakani mwezi wa 11 majira kama haya, mwezi wa saba majira kama haya, tutakuwa tuko sehemu nyingine tena ambapo Roho Mtakatifu anatuongoza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini pia usiogope, hawa ni marafiki zako, hawa ni kaka zako, hawa ni dada zako. Unaweza ukapata marafiki, kwa sababu tunapofanya mikutano kama hii hatumaanishi kwamba ni wale tu ambao ni wanafunzi wa vyuo ambao wanafanya. Hapana, kuna watu waga wanaungana na sisi, sio wana vyuo, wanaungana na sisi tulipo, wanauliza mnafanyia wapi mkutano, wanaungana na sisi, tunaenda wote kutangaza injili. Haleluya. Kwa hiyo kwa kusema hayo, naomba nishukuru uongozi wa kanisa, nikianza na baba mchungaji. Kiukweli kwa heshima kubwa tunaomba kushukuru sana, na zaidi ya vile maneno yetu yanaweza kaeleza. Mmetutunza, mmetupa sehemu ya kulala, ilikuwa ni bure, hatukulipia. Kiukweli maji tunatumia mpaka tunamwaga, umeme tunatumia mpaka tunafurahi, hatujakaa giza, wengine tunakaa mpaka kwenye tiles. I say wengine mpaka tumekaa kwenye ofisi ya Mungu ya mchungaji. Siweze kumpigia makofi jamani, piga makofi kwa ajili ya Yesu Kristo. Yes, tumefanya outreach nyingi, lakini pia Mungu amekuwa ni mwema sana, na kuna namna ambapo watu wa mahali hapa ni watu wazuri kuliko watu wengine. Enda naweza nikakwambia kwamba kama upo hapa kanisani, mchungaji wenu ni super. Mwambie jirani yako ni lakini tulivyowaleta tulikuwa na uhakika kwamba baba yetu atatutunza. Kuna wakati magodoro ya kutosha, kwa sababu idadi ilizidi kuongezeka, na sasa hivi mnavyoweza kutuona tuko zaidi ya 150. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi ya leo makanisa mengine tumechukua makundi yameenda kuwatembelea kufanya injili, lakini pia wachungaji walituomba tuweze kuwagawa. Kwa hiyo hawa ni kama robo ya wale ambao tupo kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kutambua hilo, naheshimu na thamini uwepo wenu, ninawapenda sana, lakini Yesu ni zaidi. Haleluya. Pamoja na yote, sisi kama kamati ya outreach huaga tuko chini ya wazazi ama walezi. Bwana asifiwe sana.
Tunapokuwa vyuoni huwaga tunaendesha huduma kila siku mida saa 12 mpaka saa 1 kuna kuwaga na ibada kwenye tawi ambalo tunalo, tunalita chepo. Chepo ni sehemu ambayo wanaamini watu wanaabudu lakini hakuna mchungaji, wanajiendesha wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunakuwaga na chepo, tunafanya hizo ibada kila siku. Kwa hiyo inapofika mahali tunatamani kuja outreach, uongozi wa pale huwaga unatuambia, unatengeneza kamati za outreach. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndo nakuja kuingia katika kipengele cha kuwatambua wale ambao ndio sababu au wale ambao tunasema wanatulea tunapokuwa kule, wanatuchagua ili tuweze kuendesha mikutano kama hii. Tafadhali kamati kuu ya tawi CASFETA TAYOMI Chuo Kikuu Mzumbe, naomba tusimame mahali popote tulipo, tuwapungie watu mkono. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini hatuishii hapo pia, tumekuja tunakuaga na viongozi mbalimbali, na hapa tulipo tuna viongozi pia wa CASFETA katika ngazi ya taifa. Tafadhali kama yeyote yupo asimame atupungie mkono. Amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Inawezekana nimesahau, inawezekana sijatambulisha ya kutosha, inawezekana nimesema robo, inawezekana ulikuwa unatamani kutufahamu zaidi. Usijali, baada ya hapa njoo tusalimie, si ndio? Baada ya hapa ikiwezekana uje ule na sisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa kuto nisichukue muda mrefu sana, naomba nimlete mtu wa Mungu, mtu ambaye Mungu amemkubali, amempaka mafuta, ataenda kusema na sisi, ataenda kugusa maisha ya mtu mmoja kupitia sauti yake, na kuna mtu mmoja leo anapokea jibu kupitia nguvu ambayo Mungu ameachilia ndani ya mtumishi huyu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanafanya, wamefanya na wanafanya na wanazidi kufanya. Haleluya. Hebu mpigie makofi sasa wakati mtumishi wa Mungu anaelekea hapa mbele. Haleluya.